Sumbua mpaka jioni. Mpaka jioni tukitoka hapa tuenda area nyingine. Mpaka unga ushuke. Wawache kutishatisha Wakenya. Hawa Wakenya mnaowatisha maskini ndio ambao mnawanyang'anya pesa zao kwa mifuko.
Haki yetu, maandamano, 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 haki yetu ya kikatiba.
Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Haki yetu. Maandamano.
Kwa hivyo tumezungumza mapema, polisi wametupunguza, tumerudi tena na tutaendelea mpaka tufikishe memorandum kwa PC.
Sheria, the rule of law. Na the rule of law kulingana na katiba imetupatia ruhusa kama tuko na malalamiko kama Wakenya, kama tunataka ku raise our voice to the government kwa mambo ambayo yametukwaza kama Wakenya, tuna ruhusa ya kufanya demonstration, kupicket na kuzungumza. Na sisi hatuna haja ya kufanya distraction, hatuna haja ya ku violate right ya Wakenya ya kutembea huru. Tunataka tu kudemonstrate kusema kwamba mafuta yamepanda sana. Mafuta yakipanda kila kitu kinapanda. Unga umepanda umekuwa juu sana. Fare zimepanda zimekuwa juu sana. Maisha ya Mkenya imekuwa juu. Hatuwezi kuishi. Sasa hawa Wakenya bungeni tumejaribu, wabunge wamenunuliwa, tumeshindwa kufanya maamuzi bungeni. Tumeamua tupigie no, wenzetu wamepiga yes na wenzetu ni wengi wamenunuliwa. Sasa tumeamua njia ya mnyonge ni mahakama ya Mkenya. Mahakama ya Mkenya ni kuzungumza na kuandamana na kumwambia Mheshimiwa Ruto ya kwamba fikiria haki za Wakenya, wafikirie Wakenya, uondoe mambo ya mafuta, upunguze bei za bidhaa muhimu ikiwemo chakula kama unga, mambo ya afya, mambo ya shule, CBC. Tumechoka sisi kama Kenya. Kwa hivyo hata nyinyi polisi mko na changamoto, mko na shida, hata nyinyi pia mko na mambo ambayo hayafanyiki. Kwa hivyo tuacheni tuwawakilishe.
Lakini unaona wao wanatumia polisi, polisi ambao hata mahali pa kukaa pia hawana. Polisi ambao pia mshahara wao ni duni. Polisi hawa hawa wengi wamekuwa wakinifuata wakisema, Mama Zamzam, tutetee ndani ya bunge, angaa tuongezwe mshahara, maisha yetu iko mbaya. Nasikitika leo polisi ndio wanatumiwa sisi kututupia tear gas. Tutaandamana na leo sasa hatutoki ndani ya tauni hii, tukitoka hapa tuenda kwingine hivyo hivyo. Sisi tutaandamana sisi na tutaandamana, hatuwezi katazwa na mtu yoyote. Hatuwezi katazwa na mtu yoyote kuandamana mpaka kieleweke, mpaka bidhaa vitu virudi chini.
Amani tumekuja sisi, hatuna silaha, hatuna lolote, kama Kindiki vile alivyosema. Sisi tulikuwa tunataka kupeleka petition kwa pale wa county commissioner, polisi wameanza kutupiga tear gas, lakini tumeamua tukae chini hapa mpaka waturuhusu tupite, tuandamane, kwa sababu bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya sukari iko juu, fare imepanda. Sasa tutaishi wapi? Na tumesema Zakayo lazima ashuke, hatuna lingine. Tunaandamana, sheria inakubali article 37 ya katiba.
Na hiyo inaturuhusu, lakini polisi sasa wametuzuia mbele na nyuma, na tunataka kwenda, basi wacha tukae hapa basi mpaka kieleweke. Siku nzima tutakuwa hapa. Lazima kieleweke, lazima Ruto atii wananchi kwamba gharama iko juu na lazima maisha gharama ishuke.
Sisi ni watu wa amani na sisi tumesema kwamba tutaweka amani Mombasa. Nobody loves Mombasa kutushinda sisi. Sisi ni wenyeji wa hapa, sisi ni wakazi wa hapa. Kwa hivyo wafanyabiashara, hata kuna biashara yetu wa kuuza magari, waendelee kuuza magari zao. Hawa vijana watawa protect. Sisi tunataka turuhusiwe tuende kwa county commissioner, we present our petition. Katiba yetu inaturuhusu to picket.